Alikuwa mwigizaji na msanii wa muziki wa Bongo Flava, Snura Anthony Mushi ametangaza kuacha muziki rasmi na kuamua kumcha Mungu baada ya kufanya kazi hiyo kwa muda wa zaidi ya miaka 10. Najua utakuwa unampata Snura Majanga, Snura Mushi, mdada ambaye alisumbua kinoma noma kwenye game la Bongo Flava pamoja na sanaa ya uigizaji, lakini Snura aliweza kutangaza uamuzi huo jana tarehe 29, lakini pia ameshatuelekeza kwa miaka 2 sasa imepita mpaka kuzifuta video zake za nyimbo zote, akisema hatamani kuona watoto wake wanakuja kusema mama yao alikuwa msanii. Yes, Snura ameweza kufuta video zake ambazo zinapatikana kwenye mtandao wa YouTube na kusema kwamba hataki watoto wake wakikua wajue kwamba mama alikuwa ni msanii. Lakini miongoni mwa sababu nyingine alizozitaja Snura ni kuchukua uamuzi pamoja na mume wake ambaye alikuwa akimshauri mara kwa mara yeye kufanya maamuzi yao. Lakini kubwa ni tunaona kwamba jingine ni mume wake ndo aliyemshauri kuachana na kazi ya sanaa. Inaonekana mume wake ni mtu wa dini, kwa hiyo akamshauri Snura, na Snura ameweza kutangaza kwamba hataki tena masuala ya sanaa, hataki nyimbo zake zipigwe popote, hataki picha zake za utupu zile ambazo alishawahi kupiga zikapostiwa popote. Anataka kama unataka kumposti Snura basi mposti kwenye maisha yake ambayo anaishi sasa hivi, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ambayo ameweza kumrudia Allah. Basi huyo ni Snura Mushi, ameweza kuchukua uamuzi mzuri kabisa wa kurudi mikononi kwa Allah. Basi hii ni Sauti ya Mamlaka kutokea hapa Moli Online TV. Cha muhimu wewe tu usisahau kusubscribe, kulike na comment.